Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania almaarufu kama TRA imezuia makontena zaidi ya 1000 bandarini ambayo yanaonekana kuwa ni ya baadhi ya vigogo na makampuni makubwa, na endapo hayatalipiwa ndani ya siku 30 basi makontena hayo yatapigwa mnada. Baadhi ya taasisi hizo zinazodaiwa kumiliki makontena hayo ni Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Inspector General wa Polisi, Klabu ya Simba ya Dar es Salaam na kampuni ya Kidoti inayomilikiwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Kupitia tangazo la kamishna wa forodha na ushuru wa TRA Usaje Asubisye kwenye gazeti la serikali la Daily News la Disemba 19 limeorodhesha mali na wamiliki wake huku ikitoa siku 30 tu za kuziondoa. Mamlaka ya mapato inautangazia umma wa bidhaa zilizoorodheshwa zitatambuliwa kuwa zimetelekezwa endapo hazitaondolewa kwenye maeneo ya forodha ndani ya siku 30, limesema tangazo hilo. Aidha, kampuni ya Kidoti inayojishughulisha na urembo iliagiza kontena namba HJCU 2320135 lenye nywele za bandia almaarufu kama hair waves ambazo zimekwama bandarini hapo. Kukwama kwa makontena hayo bandarini kumekuja ikiwa ni miezi mitatu tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda kukumbana na mkasa kama huo baada ya kuagiza makontena 20 yenye thamani aliyodai yalikuwa kwa ajili ya shule za mkoa wake. Aidha, Makonda alitakiwa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 1.2, jambo ambalo lilikuwa gumu sana kutekelezeka, na baadaye TRA ililazimika kuzigawa thamani hizo baada ya minada takribani mitatu kukosa wateja. Nezia Morris kutoka Swahili Media nimekusogezea habari hiyo, lakini pia usiache kulike, kushare na comment yako ni ya muhimu sana kwetu. Asante sana kwa kutazama Swahili Media, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, please subscribe ili mtu wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ulimwenguni. Asante sana. Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana.